Hata ukija nikipata wewe mwezi hutoniona nimefanya nini wala nini,
Matokeo yale, na kama uliangalia baada ya mechi au goli, kila mtu benchi, wachezaji, yani walifurahi sana, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza tukikosa yale matokeo na wenzetu wanacheza mechi zao, tunaweza tukadrop zaidi ya pale, ukajikuta uko katika danger, kitu ambacho ukimaliza raundi ya kwanza kwenye danger kinawafanya wale wapinzani wote kukuona wewe kwamba bado ni timu dhaifu, lakini kuna nafasi ukiwepo watu wanakuwa wanakufia. Leo hii mfano hatuwezi kusema ni bora sana au sio bora, kwa sababu hata sio walitufunga. Mfano labda wa Tabora anaenda kumaliza raundi ya kwanza alipo, hata anaenda kukutana naye raundi ya pili ana hofu, anahisi ni bora kwa sababu ya eneo aliyopo. Kwa hiyo kupata matokeo yale tukajua kabisa hapa tulipo kuna watu hawatofika. Usose Pamba mwenyewe kwamba angetufunga angetushusha sisi. Kwa hiyo ndio maana kwanza cha kwanza situfunge. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, Pamba na wenyewe wamekuja kama wanacheza kama wako nyumbani, yaani hawakutaka kucheza kama wako ugenini. Kwa hiyo ndio ilisababisha mechi kuwa ngumu, kwa maana zile plani nini tuliamini labda watatuogopa, lakini hawakutuogopa. Wenyewe wakawa open. Kwa hiyo mechi ikawa ipo 50-50, ikawa ni ngumu zaidi, lakini tulipopata matokeo malengo yakawa yamekubali.
Ukishaweka hivyo umeumia.
Pengine kocha, mpaka sasa ni kocha wa namna gani?
Situation ni labda step
Lakini unamuona kama mchezaji anakwenda kufikisha sehemu ya ahadi kama
step.
Kocha kwa upande wangu bado ana kipindi kigumu.
Step ila
Kwa nini ana kipindi kigumu? Kaikuta timu haijamaliza raundi ya kwanza, na kaikuta timu tuseme haiko pabaya wala haiko pazuri.
kitu gani? Leo sasa ni friend mechi. Goli lililomsajili haya.
Ana kila sababu za kuifanya timu irudi kwenye nafasi ile iliyokuwepo mwaka jana.
Kuna mganga pale ameoa.
Jambo zito. So tunasema ni jukumu la mwalimu kulifikisha pale, pia ni jukumu la wachezaji pia kufanya nini?
Ndio hivyo.
Kumsaidia ili kutufike pale. Kwa hiyo anapambana ili kuweka kila kitu sawa, kwa sababu ni kocha, kila kocha ana falsafa zake, ni kwamba anakuja anaongeza kitu kipya. Mimi huwaga naonaga ni rahisi sana kwa mwalimu ambaye anaanza timu pre-season kuliko anaikuta kati. Na anaikuta kati anakuwa hana muda wa maandalizi, anakuwa na preparation kubwa zaidi ya kuendeleza kile kilichopo. Lakini anayeanza msimu yeye anakuwa anauanza msimu kama yeye, kwa anakuwa na nafasi kubwa ya zile friendly mechi, yani mnakuwa mna karibu ni mwezi nao kwa mnafanya mazoezi, anajua kuona huyu nikimtisha na huyu, kwa ana kazi kubwa. Lakini binafsi ni mtu ambaye anaishi kama wanavyoishi watu wazima, yani yupo fair na anasikiliza wachezaji, anamsikiliza kila mtu. Panapobidi kuwa mkali, yeye ni kama mzazi, sio kila sehemu utakuwa mwepesi, kuna sehemu lazima abadilike, na sisi tunapokea, tukimwona abadilika tunajua kabisa naye kaumia, lakini hichi kitu sio kwa ubaya, na sisi tunapokea. Sometimes anashare mawazo kwa wale ambao ni masenior, sometimes anashare naye mawazo na hana shida. Kwa hiyo mtu ambaye anakubali mawazo kidogo anakuwa ni mtu mzuri.
Tunakwenda kukutana na Coastal ambaye yeye anashinda popote.
Na hiyo yote unajua ni kwa sababu gani inaletwa achana mpira ule wa Kiswahili, ila ashazoea sana kwenye mpira wa Kiswahili, na ile mtu kama umekulia katika mchanga huwezi ukafanyaje
Tunatazama michezo kadhaa alikuwa away na home vizuri. Tukimwangalia dhidi ya Tanzania Prisons, kila kiwanja yeye anakiona kama
Binafsi ukiona timu ambayo inapenda kushinda nje ya uwanja ya nyumbani
kupambania wewe yaani ndio mimi
inakuwa inacheza bila pressure. Mara nyingi kuna timu unaweza kusema timu inapata matokeo ugenini, pressure ya ugenini inakuwa kwake ni ndogo. Na Coast kitu pekee kinaenda mimi nikasema kwamba kinamsaidia. Coast anatumia uwanja wa Arusha. Hatuwezi kusema kwamba ni nyumbani moja kwa moja, ni kwamba kwa sababu uwanja wao una marekebisho. Kwa hiyo hata amecheza Arusha yeye kama yuko away. Ndio maana hata akienda kwenye uwanja mwingine yani hana pressure ile. Angekuwa yuko nyumbani na jinsi alivyoanza msimu, timu ilikuwa kwa pressure, kwa sababu wale wenye uhalisia na timu yao wana shout, kila mmoja anapiga kelele. Kwa ile inaingiwa pressure inakuwa ni kubwa. Lakini kwa kuwa yuko Arusha, sio kwamba ana uhalisia ule wa asilimia 4, inawezekana amegawa 50 kwa 50. Kwa hiyo anacheza yuko free vile vile bila kushautiwa, bila ni mfano wake. Tunaona hata mechi za Simba na Yanga anacheza mchezo siku ya kwanza au ya pili, pressure ile inakuwa kubwa, hata ile joto ya timu pressure inakuwa kubwa, lakini akienda ugenini anaweza kupata matokeo, kwa sababu ukicheza nyumbani kama mnapata matokeo mnaweza mkawa bora zaidi, na mkikosa matokeo mnaweza mkazidi kupotea mkiwa nyumbani kuliko ugenini. Na ndio maana umeona hata sisi tulipoteza kama mfululizo nyumbani, pressure ikawa. Binafsi sitamani, naona baada ya kushinda sitamani hata ligi kwamba ingekuwa inasimama, kwa sababu mnaposhinda mnapata ule mwendelezo, lakini mkifungwa nyumbani mnaanza ku taratibu taratibu, inakuwa sio jambo. Kwa mwisho wa siku kocha anapata matokeo ugenini kwa sababu pressure ni ndogo, lakini Mimi naamini Coast ni timu nzuri.
Meneja abaki. Ah, Gambo.
Coast naamini ni timu nzuri, lakini KMC mimi naamini ni bora zaidi kuliko Coast. Siwezi kuibeza wetu kwamba Coast timu mbaya, hapana. Coast timu ndio maana wote tunashiriki ligi. Kwa hiyo kama wote tunashiriki ligi, sisi tuna kila sababu ya sisi kwenda kutafuta matokeo kwa Coast, na silaha yetu sisi ni moja tu kwamba sisi tutaamini sisi wote tuko ugenini. Yaani na Coast tutaamini yeye yuko ugenini. Kwa hiyo kama tutaamini wote tuko ugenini, tutachanga wote karata.
Okay, sasa mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante. Nimekaba hapa kuzungumza na nyota wa KMC hapa tuzungumze michezo ambayo umekwisha kucheza na tukitazama raundi ya kwanza inakwenda kutamatika. Hivyo anazungumza nini baada ya michezo ambayo amekwisha kucheza, lakini pia tueleze ilikuwaje, mechi zipi zilikuwa ngumu upande wao kupelekea kukosa matokeo, lakini pia binafsi mipango mikakati ni ipi? Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
MVP tuzo ile hizo amechukua toka mchezo wa kwanza.
Umeshiba lakini
Yeye kaenda akachukua mechi ya 15.
Tushatoka mazoezini, tulishiba asubuhi, sasa tunatoka mazoezini ndio tunatafuta cha mchana tena.
Basi ndio waandishi wote muda wote ana.
chakula chote kimeyeyuka.
Kishapotea kabisa.
Joto la Dar es Salaam rafiki yangu.
Bana.
Unajua.
Kwa mkiwa wa Dar es Salaam joto ni kali, lakini ikiwa kwenye mpira tunasema nafuu kwa sababu timu zingine haziwezi kutoka kwenye ukanda huo.
Alinioje yule dada pale kiburusuti wote
Kwa hiyo ikiwa kama nyewe mtaona joto kali, lakini mkiwa mshakuwa na mpinzani mnaona kidogo nafuu yake.
Ndio macho.
Okay, sawa, tuanzie hapo. Kwanza unaizungumziaje NBC Premier League mpaka sasa inakwenda kutamatika sasa raundi ya kwanza?
Wewe mtu wa kung'arisha. Sio mara anasema kwamba KMC wakija hawa wanakuja wachezaji nani wachache wafanye
Kiukweli Premier League imekuwa ni ligi ambayo ni ngumu sana, na tuna kila sababu ya kuwa katika viwango ambavyo ni bora, kwa sababu ligi yenyewe inaonyesha njia yake, mwendelezo, na pia tumshukuru sana Rais.
Ndo sorry tena.
Mimi mwenyewe naungana na waheshimiwa wakubwa waliosema kwamba rais anatakiwa apite bila kupingwa.
Kupigie vipi? Sorry, sasa unamkataje mtu kama yule?
Mimi mwenyewe naungana naye kwa sababu hatuna tunachomdai kwa miaka ambayo ya nyuma iliyopita na sasa tulipo, tunaona kabisa tunakuelekea ni patakuwa bora zaidi, kwa sababu tukiangalia East Africa yetu sisi tunaonekana sasa hivi kwenye ligi yetu tuko mbali kabisa na wao.
Nitakupigia. Wote wanaweza kutusaidia.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ligi yetu kwamba imekuwa kubwa na imekuwa kubwa kwa sababu imewekezwa. Watu walipowekeza imefanya ligi kuwa kwenye level kubwa. Watu wasipowekeza ligi lazima ifanye ni ishuke. Kuweza kwa ligi wamekuwa wanakuja wachezaji wakubwa. Wanapokuja wachezaji wakubwa ligi na yenyewe inazidi kukua kubwa. Inatufanya pia hata wachezaji wa ndani viwango kufanya ni kukua. Umeona? Kwa hiyo kadri siku zinapokwenda, jinsi wanapokuja wachezaji wakubwa na wanakuwa wanasababisha na mchezaji mmoja mmoja na yeye kukua. Kwa hiyo ligi yetu kwa sasa ipo kwenye ubora mkubwa, na naamini siku zijazo kwa vizazi vyetu vya nyuma itaikuta ligi ipo juu zaidi kuliko sasa.
Binafsi mchezo wako upi ulikuwa mgumu sana ambao umekwisha kucheza hii ukasema hii game kwenye raundi ya kwanza imetusumbua sana?
Kwa mimi binafsi mechi ambayo nitasema ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza kubwa. Sikufanikiwa kucheza mechi ya Azam na nimecheza mechi ya Simba. Ni mechi ambayo ilikuwa kwangu ngumu kwa sababu tulifungwa goli nyingi, na unajua mnafungwa goli nyingi binafsi mnakuwa mbinu zote zimefeli, na ndio maana mnaweza mfanya ile mechi ambayo kidogo iliniuma, na tulipoteza kwa goli 4 ambazo ni nyingi, na katika goli 4 mimi nilikuwa mmoja wapo wa nne, goli moja nilifanya mistake, kwa hiyo iliniuma zaidi. Kwa msimu huu nitasema mechi ya Simba kwangu ilikuwa ni mechi ngumu zaidi.
Nilitazama mechi dhidi ya Mashujaa ulikuwepo. Niliona ile mechi ulivyotoka ulikuwa umekasirika kweli, kilikukuta nini?
Unajua mchezo wa mpira mchezo ni makosa. Sometimes unakuwa ni tempo ya mchezo inatokea, unaweza kuuzika na mambo mengi, lakini mechi ikishaisha maisha mengine yanafanya nini? Yanaendelea. Binafsi kitu kilichonisikitisha na kuniuma ni mimi niliamini mechi hii tutapata matokeo, lakini tulipoteza chance nyingi sana kiasi kwamba ilinifanya nikajiuliza kwa nini, yani mechi kama hii ni mechi ambayo hamwezi kwenye ligi kuu mkapata chance zote zile na mkakosa kuscore. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kitoa kwamba nimestaajabika, ni tunapataje chance nyingi, kwa sababu sometimes watu wanapata chance mbili tu na mnafungwa. Na kwa nini timu kubwa zinapata matokeo? Kila mistake mnayoifanya. Kwa hiyo kwa nini sisi advantage ile tusitumie? Ndio kitu ambacho kiliniuma na kinaweza kikakuuma. Kwa nini unafanya kazi kubwa kufikisha mpira pale mbele, lakini bado tunapoteza? Kwa hiyo iliniuma, lakini ni sehemu ya maisha ya mpira. Yakishamaliza pale mnajiuliza mlikosa. Kama mwenyewe binafsi ni jambo zuri kuiangalia mechi, kwa sababu mwenyewe utaona kwamba huyu nilimlaumu, lakini kwa sasa hii huyu kweli anatakiwa afanye kazi. Kwa muda ule mtu alikuwa hana cha kuniambia kwa sababu nimetoka kushuhudia mwenyewe na nikiwa ndani ya uwanja. Kwa nini? Kwa ndio maana nitoka nimeumia, kwa sababu niliamini sisi tungepata matokeo. Na kila nilikuwa nikiangalia msimamo Kupoteza mechi kama ile nyumbani, kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo tunaiona kwa raundi ya pili, sisi tunaenda kwao, sisi tumepata chance kama hiyo, kwa nini tusimalize? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitoka kidogo nimetaharuki, lakini mwisho wa siku maisha yaliendelea, tukajipanga mchezo ujao tukapata matokeo.
Namba mliokuwepo namba 9, pengine mnaona mnakwenda kupanda kwa michezo ambayo imesalia, labda kumalizika kwa NBC Premier League mkaa nafasi ya juu zaidi.
Mwaka jana tulimaliza na pointi 20 raundi ya kwanza, mwaka huu tuna pointi 18. Tutasema tume drop, lakini naweza nikasema hatuja drop kwa sababu mwisho wa siku msimamo ndio unaweza kukuonyesha ume drop. Unaweza kuangalia pointi zako ukasema ume drop, lakini ukiangalia za wengine bado mko pale pale. Cha msingi ya mistake iliyotokea au kilichotokea cha raundi ya kwanza hamtakiwi kukifanya kwa raundi ya pili.
Ndio. Shikia kwanza hiyo. Endelea.
Kwa hiyo mwisho wa siku mnatakiwa kujifunza yale makosa mliyoyatumikia ili muweze kuwa bora. Naamini raundi ya pili tunaangalia hasa mechi ambazo tulipoteza zote nyumbani, kwa sababu kama tulipoteza nyumbani tuna kila sababu, kama timu ilikuja kupata matokeo hapa kwetu, na sisi tuna kila sababu kupata matokeo kwao, kwa sababu mtu yeyote anakubali kupoteza nyumbani, inabidi naye akapate matokeo kwa yule ambaye alipotezea. Kwa sababu zile pointi ulizopoteza kwenye mechi ya nyumbani unatakiwa na uzirudishe. Kama alipata sare, basi na uhakikishe unamfunga na asikufunge mara mbili, unakuwa umetoka kwenye njia. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia, kama kuna mtu alitufunga nyumbani, hilo ni jambo la kwanza tukiwa tulifanyia marekebisho, sisi tumfunge kwake. Na kama tulifanikiwa kushinda tukiwa nyumbani, basi tukajitahidi tupate matokeo na kwa maana tutakuwa tuna advantage kuliko yeye. Yeah. Kwa hiyo tunaamini raundi ya kwanza tumepata pointi hizo, tunaamini raundi ya pili tutapata pointi zaidi ya za raundi ya kwanza.
Pengine ya matokeo ya mwisho ambayo mmeyapata ya kwanza kwa kiasi gani kuelekea mchezo wa raundi ya
Ujue mpaka shehe nimpeleke kwa mganga